Na mtazamaji, kwa taarifa kuleta tabasamu ni kwamba hoteli na hata majumba ya kupumzikia pwani ya Kenya yametunukiwa tuzo za ubora katika hafla ya National Tourism Excellence Awards iliyofanyika jijini Mombasa. Tuzo hizo ambazo ni sehemu ya mpango wa kitaifa kuthibitisha ubora wa hoteli na hata vyumba vya kupumzika na ambazo zinasimamiwa na mamlaka ya kudhibiti utalii nchini zinalenga kutambua utoaji wa huduma bora katika sekta ya hoteli. Mpango huo ukilenga kuiweka Kenya kwenye ramani ya dunia kama kivutio kikuu cha utalii.
Opportunities that we create. So
What we are celebrating today constitutes really what we can say the coastal circuit, the coastal tourism circuit. And it's so important that it is the ones that are attracting tourists to be able to come to this place. So we want to recognize you for your hard work, for your achievements, and for what you have done to ensure that our country remains the best destination to visit in tourism.
And we just call upon all the stakeholders, especially the investors in the hotel industry, to support us, because as they support us, they will create employment for Kenyans.
That there is quite a lot that we need to do as an authority in terms of bringing on board all the facilities so that they are able to be licensed, to be accredited. This is a precursor to qualification, to classification, and we are actually urging all the facilities, investors inclusive, to be ready for a national classification exercise.